Asante sana mpenzi mtazamaji wa kipindi cha Dau la Elimu, kipindi kipo hewani katika kituo chako cha KTN News, tukiwa tunakuja moja kwa moja kutoka katika studio yetu ya hapa Mombasa Road jijini Nairobi. Hujambo na karibu. Jina langu ni Franco Otieno, ambapo wiki hii basi tumekuwa na bashasha na sherehe mbalimbali ambapo wanafunzi watahiniwa waliotia fora katika mtihani huo wa KCPE walifurahi na walimu wao walikuwa kila mahali. Kwa hivyo ndiposa basi kipindi cha leo nimekitenga rasmi kwa ajili ya wanafunzi hao. Ndani ya studio nitakuwa na wao wanafunzi wenyewe watakuwa wanasimulia namna ambavyo walifurahi, walivyopokea matokeo hayo. Vile vile tutakuwa naye yule mshindi aliyeshinda katika mtihani huo aliyezoa alama 455 Golden Tanga. Kwa hivyo watakuwa na wasili moja baada ya mwingine, ndiposa basi ningependa kuchukua fursa hii kuwapa kongole wanafunzi wote ambao walifanya mtihani huo na kupata alama nzuri. Hujambo? Kwa sasa ningependa basi tuangazie taarifa hiyo kwamba wanafunzi walioibuka washindi katika mtihani wa KCPE, walimu na wazazi walikuwa na kila sababu ya kutabasamu. Sherehe zilitanda katika shule ambazo zilikuwa zimeonyesha alama hizo za juu. Tupate taarifa hiyo.
Shule ya msingi ya St. Anne Lubao katika kaunti ya Kakamega, mbwembwe na bashasha baada ya Godeline Kakuya kujizolea alama 455. Anaaminika kuwa ndiye mwanafunzi bora zaidi katika mtihani wa KCPE mwaka huu.
Today I'm honored. I'm really honored to be here celebrating this. It's wonderful.
Ndoto yake kuu ikiwa
In future, I'd like to study psychiatry or psychotherapy.
babake akiwa mwenye furaha.
Kwa mapenzi yake na kulinda mtoto wangu kuperform very well. Mimi mwenyewe niko na furaha sana.
Katika kaunti ya Nairobi, shule ya Lakewood Komarock ni shangwe baada ya mwanafunzi bora shuleni humo kujizolea alama 445.
Nilipokea habari hizo kwa furaha na nilikuwa na matarajio kuwa ningepita mtihani huu.
Shule ya msingi ya Rockfield Donholm, wanafunzi, walimu na wazazi wakionyesha furaha baada ya zaidi ya wanafunzi 20 kupata alama 400. Wachache wakitarajia kuwa shule hii ya Hillside Endarasha, eneo la Kieni, ingekuwa ngome ya mwanafunzi bora Kellen Njambi katika kaunti ya Nyeri.
I just wish to thank God, my parents, and also my teachers for supporting me, and also my fellow pupils for together we have come, we started far and together we have come up to here, and I'm so grateful to all of them.
Katika kaunti ya Pokot Magharibi, wasichana wakifanya vizuri na kuwapiku wavulana.
First, I pray to God to help me in my examination, and my parents, teachers, and my colleagues have been a great support to me. They have been helping me throughout my education.
Hali ikiwa sawia katika kaunti ya Machakos.
I'm very happy for the way I've performed. I was not expecting that I will get 429. I was not even expecting to be the top candidate in this school.
Kaunti ya Kisii ikiwa miongoni mwa kaunti zilizofanya vizuri, Lucky Busuru akibahatika kuwa bora zaidi katika kaunti hiyo.
I thank my teachers and the school administration, that is the director and the head teacher, deputy head teacher, and the rest of the teachers. And I also thank my parents that they have helped me financially. They have given me the material support I needed.
Furaha ikigubika pia kaunti ya Mombasa.
Know that it is not just the journey of the school, it's about you.
Kwa kweli wakati wote tulikuwa tuko naye na tulikuwa tuko na imani ya kuwa atafanya vizuri. Sasa he has made us proud. We are happy.
Willy Lusige, KTN Leo.
Asante sana Willy Lusige kwa taarifa hiyo ambayo inaonyesha kwamba wanafunzi hao watahiniwa hao wamefurahia sana matokeo yao, manake wamechuma kile ambacho walikipanda. Halafu kwenye taarifa hiyo hiyo ni kwamba Rais Uhuru Kenyatta alimwagiza Waziri wa Elimu Fred Matiang'i kupitia wizara yake kuandaa mtihani maalum kwa wanafunzi wanaofanya mtihani wa taifa katika mazingira magumu. Wanaolengwa kwenye agizo hilo ni watahiniwa wanaofanya mtihani wakiwa wagonjwa, wanaopoteza wazazi wakati wa mtihani au wanaojifungua katika kipindi cha mtihani. Waziri Matiang'i alipewa agizo hilo baada ya mkutano na Rais Uhuru Kenyatta katika ikulu ya Nairobi ambako aliwasilisha matokeo ya mtihani wa KCPE. Ni taarifa ya rais iliyosomwa na msemaji wa ikulu Manoah Esipisu.
Ni wakati ambao kila mtahiniwa huwa ameusubiri kwa hamu, wakati unaompa mwongozo kuhusu mwelekeo atakaouchukua katika kufanikisha safari yake ya elimu.
Ila hawakosekani wachache ambao wakati kama huu huwaletea mafadhaiko, hasa wanaofanya mtihani wao wa kitaifa katika mazingira magumu. Lakini katika kile kinachoonekana kama mojawapo ya harakati za kuwapa matumaini watahiniwa kama hawa, Rais ametoa agizo kwa waziri wa elimu Fred Matiang'i.
The president has directed the minister and his ministry to set special examinations, special supplementary examinations for a special cadre of students.
Miongoni mwa walengwa ni watahiniwa wanaofanya mtihani wa kitaifa wakiwa wagonjwa, wale wanaowapoteza wazazi wakati wa mtihani, pamoja na wale wanaojifungua katika kipindi cha mtihani.
This is a practice around the world. We've been lagging behind that, and I think it's time to bridge that gap.
Ni agizo ambalo limetolewa wakati ambapo taifa limekumbwa na msururu wa visa vya mimba za mapema ambazo zimewasababisha wanafunzi wengi kukatiza safari yao katika masomo na kujipata katika mazingira ya ulezi. Si ajabu kuwa katika mtihani wa kitaifa wa KCPE na ule unaoendelea wa KCSE, visa kadhaa vya watahiniwa kujifungua wakati wa mitihani vimeripotiwa. Na basi endapo agizo la rais litatimizwa, watakuwa wamepata nafasi nyingine kujinasua na kutimiza ndoto zao katika elimu. Isitoshe, wengine watakaofaidika endapo agizo hili litatimizwa ni pamoja na wanaojipata katika hali ngumu wakati wa mtihani, sawa na ile iliyomkumba mwanaye marehemu gavana wa kaunti ya Nyeri Wahome Gakuru. Serikali imeahidi kuwapa nafasi wanafunzi wote walioufanya mtihani katika kidato cha kwanza kupitia mpango wa elimu bila malipo katika shule za upili utakaoanzishwa mwezi Januari mwaka ujao.
We will place all our children who have 400 marks and above in national schools, regardless of whether they did the exams in private or public schools. We will not discriminate against any of our children.
Shughuli ya kutoa nafasi kwa wanafunzi kujiunga na kidato cha kwanza inatarajiwa kukamilika kabla ya tarehe 12 Disemba. Zubeida Koome, KTN News.
Shukran jidan mwanahabari Zubeida Koome, tunamwita mama yao hapa katika chumba cha habari cha KTN News kwa mchango wake mzuri kabisa kwenye kipindi cha Dau la Elimu hii leo. Basi ningependa basi kuchukua fursa hii moja kwa moja kuwatambulisha wageni wangu ambao wamejawa na wingi wa furaha, manake hizi nyuso basi ni nyuso za wale ambao walishinda. Wanaona tu Starehe Boys, Alliance Girls mbele yao. Vile vile anajiunga nao mwalimu Tom Nyambeka ambaye ni mwalimu mkuu wa shule ya Ansaru. Inatamkwaje mwalimu?
Al Ansaru.
Al Ansaru iko maeneo ya Eastleigh.
Naam. Naam.
Karibu sana mwalimu.
Nashukuru sana ndugu.
Asante sana manake nadhani huyu ni mwanafunzi wako huyu.
Asante. Ni mwanafunzi wangu Kabale.
Basi naomba mjitambulishe nyinyi wenyewe manake majina yenu ni muhimu sana, muyatamke nyinyi wenyewe ili Wakenya basi wasikie.
Kwa majina naitwa Kabale Adan Dida kutoka shule ya Ansar Sunna.
Nitaomba uchukue fursa hii tena ujitambulishe kwa mara ya pili.
Naitwa Kabale Adan kutoka shule ya Lansaru.
Kabale Adan kutoka shule ya Ansaru.
Adan. Ansaru.
Unaongea haraka sana. Alafu pale pale kuna kijana mdogo sana ambaye licha ya kwamba mwili ni mdogo lakini akili zipo tu.
Kwa majina Nicholas Kioko kutoka shule ya msingi ya Gramojoy.
Nicholas Kioko kutoka shule ya msingi
Ya Gramojoy. Gramojoy.
Gramo Joy iko wapi?
Mukuru kwa Njenga.
Shule ambayo iko katika mtaa wa mabanda. Kwa hivyo yale maisha ya mabandani bwana hayakukuathiri wewe, ukachapa alama zako ngapi ndugu yangu?
430.
430. Na wewe 411. Hongera sana. Haya, tunaenda pale kwa dada anaitwa Fiona Wangeshi. Wangechi ama Wangeshi?
Wangeshi.
Wangeshi. Wangeshi anatoka Kiambu, ndiye aliyeongoza katika uliongoza katika kaunti ya Kiambu?
Naam.
Eleza wewe, jieleze mwenyewe tafadhali.
Kwa majina naitwa Fiona Wangeshi.
Usizike, unashika microphone, usiguse microphone tafadhali.
Kwa majina naitwa Fiona Wangeshi.
Ndio.
Nimetoka katika shule ya utafiti, napatikana kaunti ya Kiambu na nilizoa alama 445.
Ndio. 445 out of the possible 500.
Naam.
Kwa hivyo Kiingereza ulipata ngapi?
Kiingereza 97.
97. Ukaacha alama tatu tu.
Na
Alafu hisabati
hisabati 84.
84, aha. Sayansi?
Sayansi 87.
Elimu jamii? Social studies
81.
Kiswahili?
Kiswahili nilizoa 96.
Asante sana. Kiswahili kitukuze. Asante sana. Mwalimu Nyambeka, Naomba utuelezee kwamba vile vile katika studio ya I&M tuko naye bwana mdogo Dickens Onyango.
Naam kaka.
Sijui kama ananiona ama ananisikia. Dickens Onyango, hujambo?
Sijambo.
Changamka Dickens, manake wewe ni mshindi bwana. Ulishinda katika shule ya Magadi Primary kule kaunti ya Kajiado. Hujambo?
Sijambo.
Asante sana Dickens, tutakuja kwako baadaye alafu utuelezee kwamba ulipata vipi. Na Mwalimu Nyambeka, kabla hatujaenda kwa Dickens Onyango, ningependa nikuulize kwamba wanafunzi wako walikuwa watahiniwa wangapi na unafurahia nini katika ushindi wao?
Ninashukuru sana kaka Frank.
Ndio.
Nilikuwa na wanafunzi 50 katika shule ya msingi ya Lansar na mwanafunzi wa kwanza aliweza kuangura alama 431.
431.
Naam.
Aha.
Na mwanafunzi wa mwisho aliweza kupata alama 341.
Ndio. Kwa hivyo wote wamefaulu.
Kwa alama wote walifaulu. Nashukuru sana.
Hongera. Ni juhudi gani ambazo mliziweka ili wanafunzi wafaulu kiasi hicho?
Kwanza jitihada nyingi zilitoka kwa upande wa walimu, bila shaka wakashirikiana na wazazi na washikadau wa shule.
Naam. Ndio.
Na zaidi ya hapo tuliweza kuwaleta wanafunzi wetu karibu, tukawapatia ushauri kwamba mwanafunzi ambaye siku zote anajitenga na walimu hawezi kufanya vizuri.
Ehe. Ndio.
Kwa hivyo kwanza tuliweza kuwatayarisha kisaikolojia, tukawashauri, tukawakaribisha karibu na walimu, kisha baadaye tukaendelea kuwafundisha madarasani kwa muda ambao ulistahili.
Ndio. Ehe.
Na mara nyingi utapata kwamba shule nyingi walimu wanapofundisha wanajaribu kurefusha vipindi virefu mpaka wanafunzi wakachoka, akili zikasimama, wakashindwa kufanya vizuri.
Ehe. Asante sana mwalimu, manake siku ya leo ni siku ya watahiniwa hawa, kwa hivyo ningependa niwapatie fursa. Ningependa kuvuka hadi I&M studio. Dickens Onyango, kama unanipata, hebu nielezee kwamba ulipata alama ngapi na mlikuwa watahiniwa wangapi katika darasa lenu?
Niliweza kuangua alama 434 na tulikuwa wanafunzi 18 katika darasa letu.
Ehe. Alafu nielezee kwamba ni masomo yapi ambayo yanakupa mshawasha sana, kwamba ukiangalia haya masomo unafurahi kwamba mtihani ushafika, unachukua kalamu mara moja unaenda darasani kuandika mtihani wako.
Katika somo la hisabati, Kiingereza, Kiswahili na sayansi.
Kiswahili ulipata alama ngapi Onyango?
95.
95. Kwa hivyo hata kwenye kuzungumza Kiswahili nataka uzungumze Kiswahili ukichangamka bwana, manake wewe ni A material kwa Kiswahili bwana. Kwa hivyo insha ulikuwa unafanyaje?
Nilipewa motisha na mwalimu wangu wa Kiswahili Bwana Njue, na namshukuru sana kwa kuwa alikuwa ananipa vidokezo vyema katika kufuzu katika insha.
Ndio. Aha. Alafu sasa labda tuelezee kwamba wewe katika ndoto yako ungependa kuwa mtu wa aina gani katika taifa hili la Kenya?
Ningependa kuwa rubani katika maisha yajayo.
Ungependa kuwa rubani.
Naam.
Rubani ni mtu gani? Mtu wa aina gani?
Mtu anayepaa ndege.
Hongera sana Dickens. Tutakuja kwako baadaye. Wacha basi nizungumze na wenzako hapa studioni. Tuanze na binti hapa, binti Kabale. Hilo jina la pili linanichenga kweli. Aden. Kabale Aden. Wewe ni mwanafunzi katika mtaa wa Eastleigh pale. Vile vile kuna dini ya Islamu imetia kita mizizi pale. Tueleze kwamba je, dini ya Islamu imekusaidia vipi kujenga maadili yako ili uwe mwanafunzi anayetii masomo na kwa ujumla walimu wako shuleni?
Sisi kama Waislamu tunaamini kuwa Mungu anaweza kukupa kitu chochote.
Ndio.
Ndio maana sisi ndio tunaomba Mungu anatubariki.
Aha.
Pia tunakuwa na heshima.
Aha.
Tunatii walimu wetu na pia tunafuatilia dini ya shule.
Aha.
Ndio.
Na Kuhusiana na matokeo ya mwaka huu, wanafunzi wa kike wameonekana kutia fora sana mwaka huu. Kwa hivyo ungependa kuwatia moyo namna gani wanafunzi wenzako wa kike maeneo mengine ambao huenda wanapitia changamoto ya ndoa za mapema ama zile shughuli za ukeketaji na mila ambazo kwa kweli zinakinzana na mahitaji ya masomo ya mwanafunzi?
Nawahimiza kuwa watie bidii kwa kuwa Mungu si Athumani. Mungu yupo.
Ndio.
Ndio, watie bidii na wangoje matokeo yao.
Aha.
Ndio.
Basi wacha niruke kwako Nicholas Kioko. Wewe kwanza ungependa kwenda shule gani bwana?
Napenda kwenda shule ya Mangu.
Mangu Boys.
Naam.
Ah, kwa nini?
Kwa sababu wana michezo, matokeo yao katika mtihani wa kitaifa wa KCSE ni bora, na hivyo basi inanipendeza.
Ndio. Ndio. Oh, manake katika ile shule umegundua kwamba kuna watu wanakuwa all round, michezoni wapo, darasani wapo, kwa hivyo ungependa kuwa katika nyanja hizo zote.
Naam.
Kwa mfano mchezo unapenda mambo gani wewe?
Mimi napenda mchezo wa kandanda.
Ah, wewe utakuwa Bwana Olunga wewe. Unapenda unacheza position gani katika uwanja wa kandanda?
Mimi ni goalkeeper.
Ah, goalkeeper. Unaweza ruka ukwangue mpira kabisa. Asante sana. Huyu bwana mdogo ananifurahisha manake sasa kumbe ameshaona mengi tu mbele kwamba yeye angependa kuwa msomi na vile vile katika michezo anasisitiza. Halafu hapo dada Fiona Wangechi, wewe nikikuangalia unakaa mwalimu ama utakuwa daktari manesi ama nini?
Nataka kuwa wakili.
Wakili. Ah, kumbe nilikuwa nimekosea. Wakili. Kwa hivyo wakili yupi ambaye amekupatia kichocheo cha kuwa katika hiyo taaluma?
Abu yangu. Abu yangu.
Babu yako?
Abu yangu.
Eh?
Yaani baba yangu.
Oh, baba yako.
Naam.
Ongea Kiswahili ambacho kinaeleweka tu, usichanganye sana na abu. Sasa. Unajua nyinyi mna utafiti mwingi mnaofanya, lakini zungumza Kiswahili ambacho wanakifahamu kule nje. Baba yako ni wakili mwenyewe?
Naam.
Ah, baba yako anaitwa nani?
Bwana Peter Mugo.
Peter Mugo. Bwana Peter Mugo, ukiwa hapo, mtoto anasema kwamba wewe taaluma yako imempa msukumo vizuri na angependa kuwa wakili, manake anaona kwamba unavyowakilisha watu mahakamani basi unashinda hizo kesi, ndiposa basi mtoto amechukua mkondo huo. Hongera sana. Naam, basi mwalimu, ningekuja kwako sasa.
Nashukuru.
Tuelezee kwamba tofauti gani ilikuwepo katika usahihishaji wa mwaka huu, maanake matokeo haya tumepokea mapema sana.
Nadhani mtihani kwa hakika ulitoka mapema tukilinganisha na miaka mingine iliyopita, na ni jambo ambalo Baraza la Mtihani pamoja na Wizara ya Elimu waliweza kuliweka paruwanja mapema, wakasema kwamba wameweza kuagiza mitambo ya kisasa ambayo ingaliwasaidia katika usahihishaji wa masomo ambayo ni ya viteuliwa, yani yale masomo ambayo wanafunzi walikuwa wanateua majibu moja kwa moja.
Ndio. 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 Yes, yes.
Baada ya hapo taarifa zilienea kwamba baraza pia lilikuwa limeita walimu kuenda kusahihisha. Kwa hivyo walimu walikuwa wakisahihisha somo la insha pamoja na composition, na ninavyosikia ni kwamba waliweza kusahihisha kwa muda wa wiki moja, na wale ambao waliweza kushiriki katika zoezi hilo waliweza kusahihisha usiku na mchana. Na tofauti na mwaka uliopita, mtihani uliweza kutoka juma moja mbele, na hili ninaweza kuliunga mkono kwa sababu iwapo kwa hakika mitambo iliweza kununuliwa, jambo hilo lingalifanyika haraka, licha ya kwamba hakuna tukio ambalo linakosa changamoto zake.
Ndio. Ndio. Ehe. Ehe.
Kuna habari ambazo zinaendelea kuenea, sijui kama kuna ithibati au la, kwamba kuna baadhi ya wanafunzi ambao waliweza kupata mitihani yao. Unapata shule moja wanafunzi alama zao zinafanana, wanafunzi wote katika darasa lote, na baraza liliweza nimeangalia kwenye mtandao wa NEC yenyewe, wameweza kuwajibu wakasema kwamba hilo ni tatizo dogo na watawapatia wanafunzi alama.
Ehe. Ndio.
Lakini tukilinganisha na miaka mingine iliyopita, matatizo haya yamekuwepo. Muradi tu baraza linaweza kuwakidhia watoto pamoja na wazazi, sione kama kuna shida.
Ndio.
Kwa mtazamo wangu na kwa nafasi yangu, mimi ninashukuru baraza la mtihani pamoja na wizara, hasa katika kuharakisha, kwa sababu wazazi wanahitaji nafasi ya kujiandaa. Kwa mfano wanafunzi hapa kina Wangechi, Kabale na ndugu yangu hapa wameweza kupita.
Wazazi wanahitaji nafasi ya kuweza kuandaa watoto hawa mapema ili wakijiunga na shule za upili upate kwamba hawaingii pale wakiwa na mchecheto fulani kwamba wameharakishwa. Kwa hivyo ninashukuru, na hiyo ndiyo tofauti ambayo iliweza kuonekana kwamba mtihani ulitoka mapema, na uzuri baraza pamoja na wizara walikuwa wametuma ripoti hizo mapema kwamba wangaliweza kutoa mapema.
Ndio. Aha.
Naam.
Wanafunzi ningependa niwaulize, nikianza na wewe Adan. Kwa sasa hivi tunaambiwa kwamba wanafunzi wote waliofanya mtihani watajiunga na kidato cha kwanza. Hiyo taarifa umeipokea vipi wewe?
Ni vyema kwa kuwa waendelee na masomo yao. Na waunga mkono, waendelee na masomo, waendelee kujifunza.
Ndio.
Ndio.
Maanake maeneo mengine hawapati fursa ya kuingia kujiunga na shule za sekondari. Je, unafahamu maeneo ambayo wanafunzi hawapati hiyo fursa? Labda nikuulize wewe Nicholas.
La, sifahamu.
Hujawahi kusikia kwamba maeneo mengine watu hawaendi shuleni manake hawajimudu ama walifeli ama kitu kama hicho? Hujasikia Wizara ya Elimu ikipanga kwamba wakati huu hakuna atakayekosa kwenda shule ya sekondari?
Naam, nimeichukulia hatua hiyo. Mimi kivyangu ninasema kwamba haifai kabisa, kwani kama iwapo wanafunzi wote watapewa nafasi ya kwenda katika kidato cha kwanza na kama walipata matokeo ambayo hayaridhishi, basi watapeleka tabia hiyo hiyo katika shule ya sekondari, na hivyo basi itachangia kudunisha matokeo.
Ya sekondari. Kwa hivyo ungependa labda wengine ambao hawakufanya vizuri waende katika vile vyuo vya kawaida wajifunze kazi za mkono na kadhalika.
Naunga hilo, lakini pia iwapo wana nafasi pia wanaweza wakarudia. Naam.
Aha. Haya, ningependa nikuulize sasa wewe Fiona. Wapo baadhi ya wenzako ambao walijifungua wakafanya mtihani wamejifungua. Tatizo liko wapi? Mbona wengine wanapata mimba mapema hivyo?
Nadhani ni kwa sababu ya ndoa za mapema na wale wanao nitasema, oh,
You can even speak Kikuyu or Kiswahili or English. Ehe, ulikuwa unasemaje? What did you want to say?
May I say it in English?
Ehe.
Okay, the perpetrators of this crime, they should be arrested because our girls are not, they cannot go forward with their education. If you have a child right now, will you breastfeed the child or you continue the education? So first, the ones who are taking part in this crime, they should be arrested. Wanafaa kutiwa mbaroni. Ndio sisi.
Nimekupata. Lakini kuna mambo umeficha mengi tu. Mpenzi mtazamaji, ni kipindi cha Dau la Elimu ambapo hii leo basi nazungumza na watahiniwa wa mwaka huu 2017 mtihani wa kitaifa darasa la 8 KCPE. Kipindi ni Dau la Elimu, jina langu ni Frank Otieno. Tunachukua mapumziko mafupi, usiende mbali.